Mambo vipi mtazamaji wa Maf TV na mfuatiliaji wetu popote ulipo, na kusalimu nahisi uko vizuri na endelea vyema kabisa. E bwana, leo nipo kimalavidavi zaidi naamua kuletea burudani hii hapa kwamba always tumezoea kwamba ukiwa una chat labda na mtu wako, mpenzi wako, rafiki yako ama anybody else, kwamba kuna ile situation inafika unatuma emoji hasa hasa zile heart emoji, kwamba je, ni rangi gani ambazo sasa unatakiwa umtumie mtu kulingana na status yake. Hapa nazungumzia labda ni mpenzi ama ni crush wako ama mzazi, rafiki yako. Sasa hapa leo nitaenda kukujuza top 5 ya rangi ambazo unatakiwa uzitumie kwa nyakati tofauti tofauti na wakati sahihi. Nikianza namba 1 ni red. Red color kwenye ile kopa kopa, kopa jekundu bwana, ila hapa lenyewe ina symbolize upendo, love. Na itakuwa vizuri sana ukimtumia mpenzi wako, sio yani love emoji yenye rangi nyekundu unamtumia sijui rafiki yako sijui ni nani. Hii iko dedicated kwa wapendanao, ndio maana rangi nyekundu kila siku huwa ni ya Valentine. Ndio maana hata siku ya Valentine huwa inatawala rangi nyekundu. Na rangi nyingine namba 2 ni green ama rangi ya kijani. Bwana, hii rangi ya kijani ina symbolize wivu ama jealous kwa lugha ya wenzetu. Bwana, rangi hii ukitumiwa na mtu yeyote rangi ya kijani kwenye hilo kopakopa ama heart emoji, ni kwamba anakuonea wivu kwa kipengele fulani, huwezi jua ni kipengele gani. Sasa nikuweke tu attention kwamba ukiona mtu kwa kutumia green color kwenye emoji ya love, usijue kwamba ni mtu anakupenda ama anamaanisha upendo. Hiyo ni wivu ama jealous. Okay, let's go kwenye namba 3 ni black heart emoji ikiwa na rangi nyeusi I say, hii hapa mtazamaji ni kusanue tu kwamba inakuwa ina maana ya kitu kinachoitwa sadness ama huzuni. Na hii mara nyingi kama ishawahi kukutokea ukiwa na msiba, let's say mtu akakomenti akwambia I say pole, alafu akaweka emoji ya love ama heart, alafu ikiwa na rangi nyeusi, na hisi hayo yatakuwa ni matumizi sahihi ya hiyo heart emoji kwa hiyo situation. Namba 4 ni orange. Bana, hii orange inatumika sana sana kwa marafiki. I mean ni friendly color. Mtu aikutumia let's say akutumia mambo alafu akamalizia kuweka emoji kula, alafu ikiwa na kara ya orange, hiyo basi itakuwa haina maana mbaya, itakuwa ni rangi ya marafiki, friendly color or heart emoji. Na leo nakufungia dimba au namalizia naweka fainali na rangi nyeupe. Rangi nyeupe bwana, siku zote ina symbolize pretty thing, pretty, eh? Pretty ama urembo. Unajua bana, let's say kwa wadada mtu akakutumia ni boy inamaanisha sasa akakutumia just a text message alafu akaweka emoji ya rangi nyeupe ikiwa ni heart emoji, alafu akaiweka hiyo, jue kabisa wewe anamaanisha ni mrembo. Na kama tunavyojua kila siku ama wakati wote kitu cheupe kinakuwa ni pretty bwana. Imagine una kitu cheo au nguo yako nyeupe ikadondokewa na doa kidogo tu. Watu watakachokuwa wanaangalia kwenye hiyo nguo ni hicho kidoa, hawatakuwa wanaangalia tena weupe ama uzuri wa hiyo nguo. Bana, kwa hayo na mengine mengi usisahau kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Maf TV, tunakwambia ishi kwa kuona.